الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. صدق الله العلي العظيم. Bado tuko katika kulisoma suala la jamii au mujtama, na jana nilizungumzia sababu zinaomfanya mwanadamu awe atakwenda kutafuta maisha ya kijamii, na nikazungumzia kwamba kwa ulamai wa ilmu ijtimai kuna nadharia mbili katika kuyafasiri matendo ya mwanadamu. Tunena mwanadamu ana matendo anayoyafanya hana uamuzi nayo, ni msukumo wa kimaumbile, na hizi zinaitwa dawafi fitria au dawafi khuluqia au tabiia. Kisha kuna na matendo anayoyafanya mwanadamu kwa msukumo ambao ana uamuzi nao. Hizi nikapiga mfano leo kula, mwili wako kutaka chakula huna uamuzi nao. Tabiatul jui ni tabia insania, ameumbwa nayo mwanadamu. Kupenda tendo la jinsia ni maumbile, ni ghariza. Kulala ni nini? Ni ghariza. Hizi zote ni misukumo ya kimaumbile, lakini kuna mambo mengine ni uamuzi wako, kama kuya hapa darasani ni tendo liko katika chini ya uhuru wako na uamuzi wako. Kuvaa nguo ulioivaa ni uamuzi wako, lakini rangi ulionayo si uamuzi wako, kabila ulionayo si uamuzi wako. Sasa tukasema kwamba je, haya maisha ya kijamii zilizomsukuma mwanadamu katika maisha ya kijamii ni sababu za kimaumbile ama ni sababu za kuamua mwenyewe? Nikasema Ibn Khaldun alivyozungumza na wataalamu wengine, lakini Qur'ani yazibariki zote mbili, na nikawaonesha aya zinaonena kwamba maumbile yamempeka mwanadamu kwenye maisha ya kijamii, kama inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Mwanamume kumtaka mwanamke ni maumbile, mwanamke kumtaka mwanamume ni nini? Ni maumbile. Ndipo wanapotakana huenda wakaunda familia, familia ikaenda ikaunda kabila, kabila ikaenda ikaunda nini? Shaab, ikaunda jamii. Hiyo ni sababu za kimaumbile. Pia tukasema kwamba mwanadamu amekwenda kwenye maisha ya jamii kwa sababu ya kutumiana, kwa sababu kila mtu hawezi kutekeleza maslahi yake yote kujikifu bila ya wenzake. Na nikapiga mifano, sitaki kuirudia yana, na nikawaambia kuna aya katika Qur'ani yazungumza haya katika suratu Zukhruf, Mwenyezi Mungu ametuambia, ahum yaksimuna rahmata rabbika nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhriya, ili wapate kutumiana. Sasa suala la leo ambao nimewarefushia sana hii mada, nataka niimalize leo, twende kwenye nukta nyingine ya jamii. Waila siwezi kuzungumza kila kinachohusu jamii, mimi nazungumza yale yanayohusiana na kanuni za kijamii. Katika suala lilojadiliwa na wataalamu wa kijamii katika masala ya kijamii ni suala linalozungumzia anasirul mujtama au mukawinatul mujtama. Narudi nyuma kidogo kuwakumbusha, tumekubaliana kwamba mujtama ni wujudun tarkibi, ni kitu kimezotangamanishwa, kinachoundwa kwa ziungo vingi. Na siku zote almaujudatu at-tarkibia zina anasir zinaounda. Mfano leo ukiyatukua mai, mtaalamu wa chemistry mfano watakwambia kwamba mai ni murakabun min unsurain. Mai haya yatengenezwa na element mbili, hydrogen na oxygen. Ukitangamanisha hydrogen na oxygen kwa kipimo fulani, kwa percentage fulani, itakupa mai. Na ndio leo tuweza kuwa tuna maun tabii, tuna na maun sinai, tuna mai ya kimaumbile, tuna na mai ya kutengeza. Naweza mtu akaja akakutengenezea mai ambao asili yake ilikuwa hakuna mai. Kwa hivyo hizi ndio nazokusudia nikinena anasir. Anasir ni ziungo zinao, ni mathala ukaichukua hii glasi kioo, pia wakwambia kwamba glasi yaundwa mfano na ziungo kadhaa, kitu kadha na kadha na kadha, zikitangamanishwa kwa fulani fulani, zikawekwa kwenye joto fulani ama ubaridi fulani, katika mazingira fulani, zitakwenda zitakuwa nini? Zitatoa kitu huitwa kioo. Je, suali, ikiwa tukubaliana mujtamaa ni kitu cha murakkab, anasiri zake ni zipi? Wasokuwa Waislamu wanena tatu, Waislamu wanena ngapi? Nne. Kwa lugha nyingine, ukitaka kujua jamii hii ni ya Kiislamu ama si ya Kiislamu, tafuta elementi ya nne, iko ama haiko. Ikiwa iko, waweza kuisema hii ni jamii ya nini? Ya Kiislamu. Wa ila jamii zote zina elementi tatu, hazikosi. Iwe utapata lazima ziungo zitatu ziko. Twakhtalifiana kwenye kiungo cha nne. Ni zipi ziungo zitatu? Hizi ndio inaitwa Al-Allama Ayatullah Sayyid Muhammad Baqir Sadri au Sayyid Shahid katika kitabu chake anachokiita As-Sunan Tarikhia asema mujtamaa ziko mbili, kuna thulathiyatu sigha, kuna na rubaiyatu sigha. Kuna jamii yaundwa na ziungo zitatu, na hizi ni jamii soko za Kiislamu, na jamii yaundwa na ziungo zinne. Zitatu ni zipi? Al-insan kwanza. Hakuna jamii ikiwa hakuna kiungo kinachoitwa nani? Mwanadamu. Hiyo ndio element ya kwanza. Pili, iite ardhi kwa mustalahi wa Qur'ani, iite tabia, nature. Hiyo ndio element ya pili ya kuunda jamii. Na tukizungumza ardhi hapa, napenda munifahamu vizuri sana. Hatuzungumzi ardhi kwa maana ya ardhi ya eka, tunazungumza ardhi kwa maana ya mazingira kwa jumla, mpaka resource, mpaka hewa, mpaka kila kitu. Kitu kinachokusuana na neno bora zaidi ni kutumia neno tabia.
Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu alipotaka kuieleza jamii anena inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kwa hivyo kuna khalifa naye ni insani, kuna na ardhi nayo ndio ile tunaita nature, viungo ziwili. Bado kuna na kiungo cha tatu. Kiungo cha tatu wataalamu wa kijamii wanasema ni al-alaqa, ni mahusiano yanayopanga baina ya insan na nature na baina ya insan na insanin akhar, relation. Kwa sababu kukiunda kitu kiwe kimoya hakitosheki kutunda hiki na hiki ukaziweka karibu, mpaka kuwe kuna kiunganishi. Kiti ni kutukua zibao zinne zitano na sponchi na nini, lakini ukakusanya zibao zinne zitano ukaziweka pamoja, hakiwi kiti, mpaka kutumike kitu huitwa msumari ambao utaunganisha kibao hiki kiungane na kibao hiki, ama utatumia kitu huitwa glue ambao itaunganisha kibao hiki kishikane na kibao kile na kile kishikane na kile, mpaka kesho kiwe zile zibao zote zimeungana, kimekuwa ni kitu kimoya. Sasa ile glue ile ama ile misumari, kama we huunga kwa misumari, au siku hizi wengine hawatumii msumari, kuna ile zibao za kuchonga hutobolewa tundu zikafanywa nini. Almuhimu zile zitakazokuja kuunganisha zingine zikawa kitu kimoja, ndio ninalokusudia neno tunaloita al-alaqa. Sisi leo hapa msikitini twaweza kuwa ni watu 100. Kwa hivyo watu wako, kiungo cha kwanza cha jamii. Tuko na mahala tumeketi, twapamiliki ni kwetu, mazingira, tuna feni za kutuhudumikia, tuna taa za kutuwashia, tuna mabisati ya kuketi. Hizi zote zaingia kwenye kiungo cha pili, al-ardh ama nature au mazingira tunazo. Lakini msikiti tunao ni mkubwa mashallah, sote hututosha, taa ziko, umeme uko, mai choni yako, tuna matatizo, resources ziko, mai yako, mabiswati yako, pana pale store kuna chakula cha kutosha. Tushakuwa jamii bado. Je, katika kufikiri kwetu twafikiri pamoja? Je, katika hisia zetu za kupenda na kutukia twapenda pamoja na twatukia pamoja? Je, katika hisia zetu za kufurahika na kuhuzunika twafurahika pamoja na twahuzunika pamoja? Zikiweko hizo, ikiwa litufurahishalo mmoya sute na lituudhilo ni moya sute, yani matanga yetu mamoya na harusi zetu ni moya na malengo yetu ni mamoya. Kwa hivyo hapo tunao kitu kinachoweza kutukusanya kuwa sisi ni watu wa nini? Wa moya. Na hiko ndicho ninachokusudia alaka. Na alaka kwanza inaanza na iman na aqida. Alhamdulillah, sisi sote wote Waislamu, Uislamu kwanza watukusanya, lakini haiyatosha. Ukitoka kwenye aqida wateremka kwenye mashair na ahasis, hisia zetu, feelings zetu. Tukitoka kwenye mashair na ahasis tunakwenda kwenye ahdaf, malengo yetu ni mamoya ama kila mtu hapa ana lengo lake? Kwa kila mtu ana lengo lake, itakuwa ni mithili ya watu waliokutana kwenye basi usafiri, kila mtu hushuka steji yake. Kwa bahati moya ama nyingine, tumekata tikiti kisudfa, tumekutana siti moya na basi moya. Kwa hivyo tuko tumetangamana watu 30 kwenye basi, nature iliyotuzunguka ni moya, basi moya, Na kila kitu kitola pale, lakini malengo yetu ni nini? Ni tofauti. Safari zetu ni nini? Ni tofauti. Hisia zetu ni nini? Ni tofauti. Bado hakuyaweza kuwa na mujtama. Na kila jamii, si ya Kiislamu, hata jamii ya Kikristo, hata jamii ya Kibodhi, hata jamii yahitaji kitu hiki, al-alaqa allati tarbutu baina al-insani wa akhihi al-insan wa baina al-insani wal-ard. Haitoshi. Okay, sisi tuna fikra moja, mimi na wewe, alhamdulillah, katika jamii yetu hapa Lamu mathalan ni Waislamu, aqida moja, hisia zetu moja, alhamdulillah, malengo yetu mamoja, bado kuna kitu kimoja. Hiyo ni uhusiano wangu mimi na wewe. Aha, uhusiano wetu sisi na nature yetu. Fanya utafiti, muulize mtu mmoja mmoja, uhusiano wako na ardhi yako wewe ukoje? Ni alaqatu hubbin, ni alaqatu watanin, au ni alaqatu tijara? Pale tunaposema hii ni ardhi yetu, sawa sawa, kwa sababu ile ardhi ni part ya element za kuunda jamii, lakini relation yetu na ardhi yetu yajengwa kwenye misingi gani? Twaipenda kama Wapalestina wanavyoipenda ardhi yao kwa kiasi wako tayari kutawanya damu zao wainoshe ardhi yao ili irudi. Ni alaqatu hub, ni alaqatu watan ya uzalendo, ama ni alaqatu tijara? Twaiangalia tu ardhi yetu ni kama unavyoiangalia bidhaa iliyoko dukani kwako, kama alaka yako na bandali ya unga unayoiuza katika duka lako, kama alaka yako na mkebe wa kaboi unaouza katika duka lako, kama alaka yako na kanzu na nguo ulozietaidi kuziuza. Alaka yetu ikoje na resources zetu? It's a big question. Ndipo kuna siku moja nilizungumza khutba hapa, mtu hawezi kuwa mkulima mpaka kwanza atengenezwe mahaba ya kuipenda ardhi. Hubadilika. Ni mshawahi kuona watu wanaolelea hayawani? Huanda kuna tofauti. Kuna mtu huya ya ng'ombe ili azae maziwa, kuna mtu huya ya ng'ombe ama hawa ya kuku siku hizi haraka haraka atue amtinde ampeke wapi? Apeke sokoni. Ule hana alaka na wale wanyama, lakini mpate mtu amezomuya ya mbuzi akajenga mahusiano naye, kwa sababu hata akitinda atakwambia mimi nyama yake siwezi kuila. Huyu ule mbuzi nilimpenda sana, siwezi kula nyama yake, kwa sababu uhusiano wake na mbuzi wake ulivuka mipaka ya uhusiano wa kibiashara, ulikuwa ni uhusiano wa kimahaba na ile. Ndio utakuta mtu ule aweza kuwa mbuzi hawezi asilale usiku yeye, kama maumbani hawezi asilale usiku, na ukamuona umtizie kwenye mabega, huzunguka naye mbuzi, humzengelea matibabu ya mtu kufanya nini? Kumtibu. Waweza kumkutana mwingine uketizie nyumbani kwake, huangalia TV kama ule mbuzi siku nzuri, apige kisu tunawe pepe nyama kule. Upi katika hawa wawili akiambiwa mbuzi wako umetukuliwa aweza kutoka kupigana jihadi? Sijui tuko vizuri sana. Upi katika watu hawa wawili, huyu anayekuambiwa bwana mbuzi wako yo taabani, huvuta kata, akasema mtinde tena, tukakosa paka na hiyo nyama, tukakosa mbuzi, tukakosa na nini na nyama. Na ule anayetoka akatupa kula yula meza akamwangata ule mbuzi, ikawa huku humnyea mbuzi huku huzunguka naye, nani atamuokolea mbuzi wake asife? Upi atapigana? Ndio jamani, tunazungumza kitu gani hapa? Relation, uhusiano wako na ardhi. Sasa Mwenyezi Mungu aliponena inni ja'ilun fil ardhi khalifa, asema jamii kuna khalifa ndiye insan, kuna na nini na ardhi.
Tuna na relation, istikhlaf, ndio hiyo jailu. Tuko vizuri sana, na ni kitu si material. Istikhlaf yani uhusiano kati ya khalifa na nani? Na ardhi. Ukijengeka hapo tunaweza kunena tuna elementi ngapi za jamii? Tatu. Kwa hivyo tuna mwanadamu, tuna na ardhi, tuna na relation na alaka inayoungwa kati ya wanadamu baina yao na kati ya mwanadamu na ardhi yake. Hao waweza kusema hii sasa ni jamii. Na hiyo ni jamii hata isoko ya Kiislamu pia iko hivyo. Ehe, Uislamu umeongeza nini? Uislamu umeongeza kiungo cha nne, wengine hawana. Umeongeza vipi? Uislamu kuja ukasema jamii ni zitu zingapi? Zinne. Ni mwanadamu na ardhi na uhusiano kati ya mwanadamu na ardhi na mwanadamu mwenzake na mpangaji wa hono uhusiano, Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi jamii za kibinadamu zisokubali dini wanakwambia mwanadamu mwenyewe ndio anaopanga uhusiano kati yake yeye na nani? Na ardhi. Mwanadamu mwenyewe, yani hiki kiungo kimoja kilichoko ndani ndio kinaopanga. Sisi tunasema la. Sisi tuna zitu zingapi? Zinne. Tuna mustakhlif, tuna mustakhlaf, tuna mustakhlafun fihi, tuna istikhlaf. Nazirudia. Tuna nani? Mustakhlif, alomuweka mwanadamu awe khalifa nani? Mwenyewe nena inni ja'ilun fil ardh. Kwa hiyo tunamuita mustakhlif Allah. Alowekwa khalifa nani? Insan. Ya pili wanaitwa mustakhlaf. Amewekwa khalifa katika jambo gani? Fil ardh. Hiyo inaitwa mustakhlafun fihi. Uhusiano wake na yeye na ardhi waitwaje? Istikhlaf. Tuko jamani? Hizo ziungo zinne za unda jamii. Lakini tafadhali napenda msafishe tu, safishe itikadi. Mungu hamo ndani ya jamii. Mungu, unajua unaposema maji yametengenezwa na oxygen na nini? Na hydrogen, bi maana oxygen iko ndani ya maji na hydrogen iko nini? Iko ndani ya maji. Na kwa hivyo unaposema jamii ya Kiislamu hutengenezwa na binadamu na ardhi na uhusiano na Mungu, usifahamu kwamba Mungu amekuwa ni sehemu katika nini? Katika jamii. Hamo. Tusaidiane kwa mifano rahisi. Boli utezwa. Weka mbele yako ground ya mpira. Nipa zitu ambazo paka zaweza kunena tuna mechi. Lazima kuwe na timu ngapi? Wachezaji. Taja mchezaji ndio huyo insani. Lakini sababu insani kuna na insani mwingine, sio? Pili, kipiganiwacho nini? Ile boli ile mpira. Tatu, ni lazima kupangwa uhusiano kati ya wachezaji na nini? Na mpira. Sasa je, uko refa mwenye kupanga huo uhusiano au player wenyewe likitoka watanena limetoka? Tuko vizuri sana. Si utezwa saa nyingine bila refa? Mkakubaliana kwamba jamaa, hilo out bwana. Hiyo faul sasa na ipigwe faul. Si uteza vijana saa nyingine bila refa? Hiyo ndio jamii isoko ya Kiislamu. Uamuzi limetoka hunena wao wenyewe watezao. Uamuzi ndani hunena wao wenyewe watezao. Uamuzi ni bao hunena wao wenyewe watezao. Uamuzi meotea hoyo hunena wao wenyewe watezao. Lakini jamii ya Kiislamu ina nani? Ina na refa. Refa kazi yake ni kuja kupanga uhusiano na kunena jamaa sasa limetoka, lakini refa huteza? Hatezi. Kwa hivyo refa hamo kwenye timu, lakini hupanga mipangilio ya nani? Ya timu. Nafananisha tu, Mungu afananishwa. Kwa hivyo Mungu si sehemu katika nini?
Katika jamii, katika boli litezwalo, lakini yeye hutoa mwongozo wa kupanga litezwe yeye. Nafikiri tumeelewana vizuri sana. Kama vile refari hako kwenye timu ya huku wala hako kwenye timu ya huku wala ule mpira hahusiano nao, lakini yeye kazi yake tu ni kupiga nini? Out hilo. Kwa nini? Kwa sababu atezao mpira hawezi kuona makosa yafanyikao mpira ikiwa yeye uko ndani. Hapa ndipo jamani, nataka muelewe sana. Hala niambieni jamani, ukweli wa mambo. Ikubalike leo kwa Wakenya wote kwamba allowance zinazolipwa wabunge na mawaziri wa national government na wa county government ni nyingi, kisha utekwe mswada kwa wabunge wenyewe waupitishe kunena allowance tunazolipwa ni nyingi, zataka ziteremshwe 50%. Wataziteremsha. Ukweli wa mambo, tuzungumze reality, tuzungumze ndoto. Wataweka kidole chao. Hapa ndipo tatizo wakati unaposema mwanadamu nataka kujiwekea katiba mwenyewe, kwa sababu sisi hudanganywa. Sisi hatuweki katiba, waekao katiba ni kikundi kimezotawala katika jamii kisozidi watu 20. Yale mangine yote ni drama. Yale ati kimeundwa tume, ukafanywa semina Nkunguni, nyinyi mna maoni gani taka prime minister? Nyinyi mna maoni gani taka katiba iwe kadhaa? Zile zote ni drama na ni kwa ajili pia ya kuwapa allowance wale wayao kuwauliza nyinyi ni unena hivi. Lakini at the end wataketi watu wasozidi 20 wanaoicontrol Kenya hii, watanena prime minister aweko ama siweko. This is a democracy. Democracy ni capitalism. Capitalism maana yake nini? Rasilimali. Rasilimali ya nchi nzima ya Kenya na ya ulimwengu ishishiwe na watu wangapi? Watu 10. Hao ndio wenye uamuzi wa nchi. Fujo lote ili IEBC iweko isiweko, watu watatu wanne wakiketi iweko iweko. Wafanyao maandamano wote watapigiwa firimbi siku moja, hakuna tena maandamano. Ulitoka ukarusha jiwe, huyu arusha la nne. Ulitoka ukapigwa risasi, huyu upigwa risasi ya nne. Ulitoka ukafanya kadhaa, huyu. Lakini wao kwa wao wataketi, watamaliza watu. Na ndio kote, si Kenya, mpaka Amerika. Mpaka Amerika. Usijisumbue roho tu ngoja uchaguzi atapita ni Trump ama nani. Na ndio Imam Khomeini safari moja alipokwenda kuulizwa kuna uchaguzi ufanywa Amerika, sijui ni baina Reagan na nani, tumtau upi ni aula kwetu? Akaambiwa mwanitauza baina ya mbwa mwekundu na mbwa mweupe. Tupoteza time yetu sisi kungoja watu atoke Obama angie Trump, atoke Trump angie Clinton, kwa sababu Amerika haipelekwi na president. Amerika inapelekwa na taasisi na lobby zilomiliki uchumi wa Amerika na zinaomuweka Obama na kumuondosha Obama. Obama ni just a cartoon, anapelekwa kwa remote control. Angalia ni juzi Ban Ki-moon sio amepitisha kwamba Saudia imewekwa katika listi ya dola zinaoua vijana watoto kulingana na matukio yaliyotokea wapi? Yaman. After 3 days imefanywa nini? Imefutwa. Sasa yao Suleiman, nani huyu Muhammad bin Suleiman, hivi ninavyozungumza na nyinyi mketizie na Obama, amekwenda amewaambia kuna investment huku ziko za matajiri, it's about 570 billion dollars. Ikiwa mtaipeleka Saudia namna hii, Saudia itatoa pesa zake, benki zitaanguka, benki ndio zinaowaweka maraisi, benki ndio zinaowaondosha maraisi, benki zampigia simu Ban Ki-moon, tafadhali hizo kura zako waliopiga huko watazipata vipi, utazirudisha vipi? Sisi tunataka hiyo iondoke. Msije mkadanganywa sijui kuna demokrasia.
Demokrasia yapigwa na watu wachache. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaposema sheria au katiba za undwa, ati kuna baraza, ati kuna county assembly, ati sijui kuna ni poleni, mimi mara nyingi nikizungumza nayo yaamini upenda kuyanena vile yalivyo. Upo vizuri sana, ati kuna county assembly ama nini, ni sarakasi tu. Watu fulani walikuwa wakiteta wakiteta, hakutauliwa mawaziri, hakufanywa yao. Gavana alipoketi na fulani na fulani, baraza la mawaziri lilifanywa nini? Liliundwa. Sisi tulisoma dua mkunguni mpaka mate yakatukauka. Ama mmesahau? Ila juma tukitolewa hapa yo kuna dua twenda kuisoma Mkunguni ili kuundwe baraza la nani? La mawaziri. Mpaka mimi na ule usemi wangu niliwaambia, wengine huudhika kwa maneno ya jamaa, mtu wangu wakati wa albadiri tu, wakati wa bahari, mbona mtu wangu? Maana siku kulipoketiwa Malindi sijui wapi, kukakubaliana sisi maimamu tuliyasikia mabarazani tu kwamba tumeshakubaliana waziri fulani, waziri fulani. Basi na waloketi wakakubaliana, shekhe, watu watatu ama wanne peke yake. Na nyinyi yayua zaidi kuliko mimi na wale walioko ndani ya hizi geti. Mimi wapangine huyapata kwa yuyu. Walipata kama hivi. Turudi. Jamii ya Kiislamu yatafautiana na jamii isiyokuwa ya Kiislamu wakati itakuwa mahusiano yake yapangwa na refa aliyoko nde, asohusika na timu, hatezi timu ile wala timu hii, na ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mahusiano yetu yajengwa kupitia misingi ya Allah, yono ni mujtama wa Kiislamu. Ikiwa mahusiano yetu yajengwa kupitia misingi ya sharia za kuziweka wenyewe, likitoka tuambiane wenyewe tunaoteza, yono si mujtama wa Kiislamu. Haijalishi walioko ndani huvaa kanzu ama huvaa kofia ama huvaa suti ama huanguliwa Muhammad na Umari ama huanguliwa John na Peter. Hatuangalii majina wala hatuangalii mavazi waliovaa, tunaangalia uhusiano wao wapekeshwa kwa misingi gani. Hiyo ndio ziungo zinaounda jamii kwa mtazamo wa Sayyid Muhammad Baqir As-Sadr. Kwa hivyo ndugu zangu, hili nimejaribu kufupisha kwa uwezo, ndiyo neno jamii linalokusudiwa. Natoka na natija, mujtama ni kundi la watu linaoishi katika sehemu fulani ya ardhi, linaoshirikiana katika misingi fulani kiitikadi, kiimani, kiakhlaki, kitamaduni, kilugha na mengineo, kimalengo mamoya. Sasa kujenga jamii ni kujenga ziungo zinaojenga jamii. Wakati utakapokuambiwa ule mlango uko very strong, lakini mlango hunu wa huku hauko nini? Hauko strong. Ukifuatilia sababu kuwa ya mlango ule na sababu dhaifu ya mlango hunu, utafika kwenye dhaful ajza. Ni kwamba hapa kumetumika hardwood, sio? Ule ni mbambakofu. Hapa kumetumika nini? Softwood. Hapa ni cypress imezowekwa, ndio ikasababisha huu mlango ukaofanya nini? Kutesa. Nadharia yoyote kwa mtazamo wa Kiislamu ambayo yataka kuja kujenga jamii ni lazima izilenge elementi hizi ngapi? Tatu. Mwanadamu kwanza ajengwe, awe mwanadamu. Kuna mfano mmoja niliupata, nimeuandikia makala, hata niliuweka si kitambo, niliweka makala mafupi, nimeyaweka kwenye Facebook, ambao nimestafidi kutoka kwenye mfano wa kihistoria wa zamani sana, wakati China ilipokuwa dola kubwa ikapigana, ikivamiwa, viongozi wa China Wakaketi wakaamua kujenga kuta kubwa lile leo mpaka leo katika historia lajulikana Suru Sini al-Azim, kuta takatifu la China lilijengwa wakati huo, likazunguka ile China yote ya wakati ule, kuta kubwa. Wanahistoria watuambia miaka ile China ya kwanza, 100 ya kwanza iliyojenga lile kuta, ilivamiwa kwa zita zibaya mara ngapi? Mara tatu. Ilitoa thamani kubwa sana baada ya kujenga hilo kuta, ndio walipigwa mara ngapi? Mara tatu. Na mara zote tatu wavamizi walokuya kuivamia China hawakupanda ukuta wala hawakubomoa ukuta, waliwahonga walinzi wa ulinda ule ukuta, wakafunguliwa mlango wakapita kwa mlangoni mara zote tatu. Na naomba mrudi kwenye historia muzisome historia. Mara zote tatu walipita kwa mlangoni kwa bukheri wa thamanumia, bukheri wa thamanumia. Kwa nini? Walimuhonga mlinzi. Ikawa billions za pesa zimetumiwa kujenga kuta shekhe la kuzunguka, kama watakalo kujenga Kenya mpakani baina ya Somalia na nani. Silikuja hii fikra ili shababu wafanye nini? Wasipite. Wachina wajenga na shababu wakapita kwa mlango kwa shilingi 50 tu peke yake. Sijui waona shababu nani wanapita mlangoni kwa shilingi 50 ama hawaoni? Nini tunachofaidika nacho hapa? Huyu mwenye artikoli hii aliyoiandika, mimi kaifasiri kaisherehe kwa Kiswahili, asema tatizo kubwa la Wachina walipoteza muda mrefu na risosi nyingi kujenga ukuta, wakisahau kwamba kwanza kwataka ajengwe mwanadamu mwenye kuulinda ukuta. Walisahau hao. Kama nchi yetu leo ya Kenya yaweza kwamba itatumia pesa nyingi sana kujenga ukuta, lakini imesahau kwamba huyu polisi, huyu mwanajeshi utabani ruhu yake hukosa paka chakula cha kupeka nyumbani kwa mshahara katiti apatao, huyo akasahauliwa kujengwa. Lakini senti za kujenga ukuta zikapatikana, lakini senti za kujenga majumba ya kuketi wanajeshi zikawa hakuna. Senti za kumjenga ule mwanajeshi kimaadili ikawa kufanya nini? Hakuna. Uzalendo wa ule mwanajeshi hayajengwa. Mwanajeshi huyo atapigana vipi bila hana ideology? Katika strategy za kizita na plani zote, nendeni mkasomeni zitabu za kijeshi, wanakwambia kitu cha kwanza cha kumuura mpiganaji kabla hujampeka training, kabla hujampa silaha, ni kumtengenezea aqidatul qital. Aqidatul qital, kitu cha kwanza ni kumuundia ideology, ni jambo gani alipigania ambalo ni takatifu kwake. Hakuna mpiganaji, hata sisi utasikia ustadhi, mtu kwambia ustadhi, wewe mtu kaitolea namna ile au pigwa kwa risasi, mimi siwezi mambo yale. Bila shaka hatuna aqida, mimi na wewe hatuwezi wallahi. Lakini siku utakapokuwa aqida wewe utafanya mara 10 kushinda yeye. Kwa hiyo aqida, huwezi kupigana bila ya ishki, bila ya nini. Huna kitu unachokipigania. Unakipigania nini? Unachokiamini. Lakini mfano leo wewe angaliani leo mtu huyu huyu wetu, mimi nimewahi kuambia, atapokonywa ardhi yake aloirithi kwa mababu zake, aya nene rodiora. Huyu huyu atapokonywa kijibwa chake, ampige mtu kipanga mwawanye zipande ziwili. Kipi kilichomfanya hapa apige, hapa asipige? Aqida. Bila ya kuangalia aqida ni sahiha au ni ghair sahiha. Tupo vizuri sana jamani. Hapa ye shamba niona liko, hana yale mahaba alionayo ya ardhi kama alikuwa nayo babu yake. Kwa hivyo yaona menyang'anya, wataita ndio rahma, watu stadi utanena. Kwa nini usitoke ukampige kipanga ule alikunyang'anya ardhi? Na utakufa shahidi.
Kwa nini umpige kipanga ameweza kunyang'anya ushabiki wa keo? Aqida. Aqida, narudi. Na aqida inayozungumza hapa si antumina billahi wa rasulihi, nifahamuni vizuri sana. Aqida inayozungumza hapa kile unachokitetea wakiamini kisawasawa. Mfano sasa ya Mungu asijalie, wewe umetoka na mkeo unaompenda kama ng'onda, kama mimi Darusi, kinivuzia ufanya nini? Huanguka. Anisimamie kipande cha chaiso, nataka kumchukulia mke wangu, nitatoa mkono? Sitoi mkono. Tanena simuwezi bana, wajua kwao huku. Utanena maneno hayo? Utanena? Utamfungia karatasini umwatie mkeo? Umwatie. Aqida. Kwa sababu pale ndio sharafu yako, ndio kila kitu chako, uume wako wote umalizika pale. Itabaki ni aibu kwako katika ulimwengu mzima, ulikimbia ukatukuliwa mkeo. Aqida, utafaiti, hutotaka tena kuyua mimi sina senti za wakili, mimi sijui kifungo ataangalia wanangu nani. Hizi hesabu zote itakuwa hakuna hapo. Hapo utakuwa yatakaotokea yuao ni ngumbe. Lakini huku huku umerudi wewe umetoka shamba, ustadhi, mimi ningelimpiga panga ule, lakini nafikiria wanangu watapekwa skuli na nani, kisha mimi mpekwe Hindi siku 10, nani atanitoa? Mbona lugha hizi pale hazikuya? Kuna aqida. Alaka yako na shamba yako si kama alaka yako na nani na mkeo. Na lao walikuwa walipenda shamba lako kama unavyompenda mkeo, ungelikufa watu wote wakatoka. Yale maneno tunenao ingelikuwa kweli kwamba mtaitukua yula mwili yula maiti yako. Tuko vizuri jamani? Sasa Wachina hapa ndipo mahala walofeli. Walijenga ukuta, hawakumjenga nani? Mlinzi. Na kii ya ukuta ni nani? Ni mlinzi. Na that's why mimi ndo nawaambia mara nyingi, mkitaka kujenga jamii, hakikishani ikiwa mimi ni mmoja wenu, tumemjenga mwanadamu kwanza. Ikiwa hatujamjenga mwanadamu, tutapoteza kila tunachokijenga. Kila tunachokijenga. Sipendi mimi kusimama safu ya kisiasa kama wanavyojaribu wanasiasa wa sasa, ukiwakosoa hukufanya wewe umeingia kwenye nkao nyingine. Mimi siko kwenye nkao wa kisiasa, wala hakuna siku tawaambia hapa watu wa mvoti fulani. Ukiweko kwenye utawala, kwa maoni yangu umekwenda makosa, tukukosoa. Yatake usiyatake, furahika usifurahike, shauri yako, kwa sababu sili kwako wala silali kwako. Pili, si chako ulichonacho, cha umma. Nenda ka control chako ulichokirithi kwa wazee wako. Hiki ni cha umma, kila mtu ana haki kukwambia twaridhika ama haturidhiki. Yamekufurahisha hayakufurahisha, ni injinia ni wakili, sijali uwakili wako, sijali uinjinia wako. Nataka tufahamiane vizuri sana. Hawa wanasiasa wamekuingia mara hii wako sampuli hiyo. Ikiwa wale wa mara ile walikuwa mazembe, hawa ni wana sifa za Mungu, hawataki kukosolewa. Na ukikosoa na kwa kuzibia tunda ya riziki. Kama wenye kunena ni razaku wao, ni jabaru wao. Sasa tuwaambie wazi kabisa, kuna watu wameona Razak nitakufuata, huyu hufanya kazi kampuni fulani, nitakwenda mpaka kwa managing director, ule hunipinga, mfuteni kazi. Kwani msione hatuyajui? Huyu uko kwenye listi ya Swahili, mtoe huyu, kwa sababu Yohana alinitukana pale Mkunguni. Yametokea. Na wakiataka kwa maina, kuna siku tutayanena. Wakivuka mipaka tutawapa. Siko kwenye siasa wala sitopanda jukwaa. Hakuna siku tutapanda jukwaa la Ngunguni mimi kumfanyia mtu siasa. Ukiingia kwenye siasa ukienda makosa nitakuchasa. Na hiyo ni haki yangu ya kibinadamu, ya kidemokrasia, ya kikatiba. Hakuna mtu anaweza kunipokonya. Hiyo nataka ifahamike sana. Sasa tuje huku kwetu. Tunataka kuzungumza haya mambo ya kujenga watu, kwamba mara nyingine tufanya mambo makosa kwa jamii. Leo tumesoma statement mashkura ya governor, ataka nafasi 70% na ngapi za watu za LAPSSET. Very good job.
Bila ya ku nini. Very good. Ameinua ba, ukipata 50% hamna neno. Lakini siku zote ukitaka 10 kimbilia ngapi? 30. Demand zako zipande. Lakini tuje kwenye reality. Hizi ofisi zote hapa watu wakitolewa hapa mtaingia kufanya kazi? Bako wenye qualification. KCB sio yao after 20 years kama Lapset iko ground. Gulf iko wapi? Equity iko wapi? Kengen iko wapi? KAA iko wapi? Hesabu sasa na mimi twende. Sio ziyao. Sio ziyao. Ziko. Hizi si nafasi zetu. Kwa nini tupenda kuishi kwenye ndoto, hatupendi kuishi kwenye reality? Ustadhi, mimi wallahi ukaniwekea biriani ya mayai nitakuondoshea sasa. Sheikh, kuna pilau iko kwenye sinia, ni mwanzo malizia mimi. Tuko vizuri sana. Mambo lao kutakuya biriani, lao itakuwa kadhaa, lao yao ni mkezio ngoja Lapset inshallah ije. Ikiwa si game hizi hao watu la senti zao mpaka wamalize. Inshallah mimi na inshallah ije Lapset. Kitu ngoja sana. Mimi niwaambia sasa, kuna mzungu mmoja aliulizwa, alisema kama ni kwetu bila kula kula taka miaka 15. Upo? Kama kwenu pamoja na kula kula miaka 30. Kwa hivyo Lapset si yangu si yako shekhe. Tufanyeni kazi sasa yao. Ya vijana zetu. Kimnyamake ze barazani ametiza digrii yake mfukoni ngoja Lapset. La haula wala quwwata illa billah. Ikajengwa kiserious Lapset ya vijana zetu si yetu ha. Ya vijana zetu si yetu. Si masala ya kufumba na kufumbua pale. Nawaambia ni between 15 years to 30 years. Kila mmoja amegraduate, mimi ngoja Lapset takalipwe 200,000, shefe ndo pay hapa mwanzo kuna shilingi 5,000. Tufanye kazi mwanzo. Mimi ana kuna mahala mmeankuliwa, anaambia ustadhi, hala waidheeni vijana hujengewa mfanyikazi karia, masala ya karia. Kuna mahala kuna kituo unazengea mtu kama bazaa, endao wafanye katika vijana, kwa sababu sisi husomea upambe, hatusomei reality. Una bookkeeping sio? Haya, kuna kompyuta, kuna kompyuta kubwa hapa. Kuna zitu zitaka zisomwe. Sekretari leo, sekretari si mtu ayua packages za kompyuta, mtaka mjue sana. Mimi si msomi wa sekula jamani, lakini huifundisha haya mambo kwa kuyajia sasa yao. Huwezi kuwa sekretari katika ofisi kwamba wewe umefanya packages za nini? Za kompyuta. Watu wamekuwa sekretari kuandika. Sekretari kuandika ni sehemu ndogo katika kazi yake. Kuna masala ya PR yake, namna ya kupokea watu, kuna masala ya nini office management, kuna masala ya bookkeeping, kuna masala ya filing. Hizi ni kozi zote ufanye, hakuna mtu afanye. Sisi safari moja tumefika standard 3 Swafa Academy, tunatafuta mtu mwenye sifa hizi. Tumetangaza mpaka makaratasini, tumebandika mpaka toka Kakamega, mpaka toka nje. Jana chetu tumefanya naye kazi mashallah, alhamdulillah, na sasa hivi uko Lamu County. Ameapply, tumekwenda kufungua boksi, alopekea habari ndani kwamba huku kuna kazi wala mvipi sijui, tumefungua boksi. Na Juma mkuu tumeapply, anazo zitu zote zitakazo. Tumefanya naye kazi alhamdulillah karibu miaka 8 9 hapa, kila mtu amjua alikuwa nini bazaa yetu hapa. Na baada ya kutoka nafasi za county, Mwenyezi Mungu amemfungulia, amepata, tukampa nafasi akaenda. Sasa ndio rudi tena, na nataka kijana kutoka kwenye community yetu, iko nafasi, lakini nataka mwenye hizi qualification hizi. Hakuna. Na kusomewa. Sasa La taishi alkhayal, musiishi ndoto jamanini, ishini reality iliyoko sasa hivi. Sasa hivi wanywao ng'ombe kashike wako. Kuna nia amu kutatolewa ngamia baada ya miaka 30, mimi ndio kuifundisha kusuta ngamia. Ng'ombe hugawanywa, huendi kuifundisha kusuta nini? Kusuta ng'ombe. Mumetuona tunavyopekeshwa ki imagination. Tafadhalini, na wanasiasa hutupoteza sana hapa. Sikatai mimi, wayao ngamia, waateni wayo akia tayuo kupeka nawe. Mimi sikufundishwa na mtu kompyuta. Kuna baadhi ya mambo ya kikuface kwenye community hulazimisha watu wote. Sasa ya wewe mchukue mwana wa miaka 3 atakuzanya wewe na mkeo kwa hiyo simu yako. Amoro, mpe simu yako mwana wa miaka 3. Mimi hunishinda zipi? Weka kwangu kama mkuu wale mwana. Hala amekuwa mfanyia hapa. Au shishe remote angalia dishi zingine mara zimenipotea zile channel. Ubidi nimpigie yo yeye hajaenda college, hajafanya chochote. Ni ulimwengu wao. Teknoloji yao. Kwa hivyo dilini na mambo ya wakati wenu, musidili na mambo ya ndoto zitakazo kuya. Tumjengeni mwanadamu, tumjengeni mtu mchapakazi. The problem ya watu wetu si opportunity za kazi. Problem ya watu wetu ni seriousness katika kutaka kazi. Wa ila opportunity ziko. Na dalili ya kwamba opportunity ziko, amuhindi hungiwa mchana na usiku na hakuanguki mtu kakuandaa. Kama walikuwa hunu maungi yao, hapa hakuna kazi, hapa hakuna senti, hawangeketi, wangetoka wakaenda. Lakini ayao hupata kazi hapa, ayao hujijenga. Kwa nini mimi na wewe tumezaliwa hapa hatuipati kazi hiyo? Tuwe serious, tuwe wachapakazi, tuwe ni watu, tuondosheni mantiki. Afadhali kazi yako kumpa kwa Mswahili, sio ndo lugha ziliyoko. Watu kwambia ukitaka kuudhika yo mpe kazi yako na Mswahili, utakereka mpaka umalizie kafiri. Ukitaka kufurahika mpe kazi yako ambao si Muislamu. Ya kufurahisha maneno haya ni kweli si kweli? Lakini tumekuwa tukoniana, ni ukoni tu wa unwani ya kazi. Mtu kazi ya shilingi 100, hala yeye naambia ni mahala gani huangatwa begi ghali kama amu katika ulimwengu mzima. Wewe umeshuka pwani na kibegi kama hiki, mtu amekushikia mpaka nyumbani taka 300. Ha? Ukiviza kwa dhalimu mkubwa, kete kinyanyasa watu. Shekhe, mwenye punda hupasuka moyo hukiangata kifuko cha simiti bwana cha kilo 50 akalipwa shilingi 20. Pengine akatoka nacho pwani mpaka Kashmiri akalipwa shilingi 20. Kushika kibegi mkononi mpaka nyumbani 250. Poleni, nimepitisha wakati, lakini haya mambo ni very sensitive. Mimi siku moja nimeshuka Mombasa stage ya Tanga, nitukuzie gunia la unga bwana. Mamangu Allah yarhamha alikuwa apenda sana ule unga wa ngano wa Tanzania. Nimemnunulia ni aonalo gunia. Kamwangatisha jamaa kutoka kule Mwembe Tayari mpaka ofisi ya Tawakal. Ulitizie maungoni. Hatukusikizana bei. Mimi nikisikilia ombi amenitulia pale, haya bwana bei gani? Ananiambia shilingi 20. Wallahi nilisikitika. Ananiambia shilingi ngapi? Hiyo imetoka nayo. Lao nilikuwa na mimi nataka kunegotiate ningeliteremsha mpaka ngapi? 10. Kusikitisha. Lakini hawa ni watu wameamua kufanya kazi. Aitaka ipate. Sisi hata kufanya kazi. Kisha tukazia uhadana na kungoja kazi za mkunguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika wenye kusikia na ni katika wenye kuongoka. Na hapa leo nimeifunga mada ya jamii. Inshallah kesho tutaanza mada nyingine kukamilisha kanuni. Yaani mada neno jamii kulisherehe peke yake. Wala kanuni za kijamii tuanzianza sasa kuzungumza. Wassalamu alaikum warahmatullahi.